You. I can't forget you. I can't, oh yeah, forget you.
Jazira, tafadhali naomba tuondoke haraka.
Kwa nini? Kwani tumemaliza maongezi?
Wewe tuondoke, tutaongea siku nyingine.
Maxi! Maxi! Vipi? Nadhani kila kitu kipo sawa, si ndio?
Ndiyo, ila inatakiwa tupitie sheli. Maana sidhani kama mafuta yanatosha kutupeleka na kuturudisha hapa nyumbani.
Okay. Kwenye hilo hakuna shida. Tutajaza mafuta ya kutosha sana. Vipi wewe? Uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa. Ila ninajikuta niko ovyo ovyo tu.
Nini shida haswa?
Kichwa. Kichwa ndo kinanisumbua.
Pole sana. Fanya uende hospitali ukapime ili ujue tatizo ni nini.
Sawa, nitaenda. Ila kwa sasa acha nikapumzike kwanza. Hali ikiendelea kuwa mbaya zaidi, itanibidi niende.
Okay.
Pole kwa kukuacha mwenyewe muda mrefu mdogo wangu.
Usijali. Hata hivyo sina haraka sana. Nikitoka hapa narudi zangu tu nyumbani.
Okay. Kwanza nashukuru kwa kufika hapa kwa wakati. Japo umechelewa, sio kama tulivyokubaliana.
Dharura tu dadangu na foleni za hapa na pale. Si unajua mji wetu, mambo mengi.
Swala lilokuitia hapa ni kuhusu Tashi. Tashi nimemtafutia mchumba na anatakiwa kuoa muda sio mrefu.
We, usiniambie. Hongera yake mwanetu.
Kakuwa mwenetu. Ila kama unavyojua mwanangu mimi, mdomo wake mzito. Hasa inapofika swala la kuongea na wanawake. Sijui alilogewa wapi.
Usiniambie anashindwa kumapproach huyo mwanamke.
Haswa sasa kazi ambayo nataka kukupa ni ukae na Tashi karibu. Na kama ikiwezekana hata yule mwanamke nikukutanishe naye, maana ni kimo chenu unaweza ukamsaidia Tashi.
Sawa, hakuna shida. Nadhani nitahitaji kuonana na huyo mtu.
Unaonekana wewe ni mtu makini sana katika ahadi zako. Tena unaenda na wakati.
Ya, ndivyo nilivyo. Mimi kwenye maisha yangu huwa sipendi kumfilisha mtu au kutoa ahadi ambazo za uongo.
Kweli nimeona. Na watu wote tungekuwa hivyo, basi dunia ingekuwa na watu safi sana na mafanikio mengi tungeyaona.
Hatuwezi kuwa sawa. Lazima baadhi ya vitu viende ndivyo sivyo, ili baadhi ya mambo yakae sawa. Wote tukiwa smart, nani atakuwa mbaya nadhani?
Na ni kweli. Na vipi, unajishughulisha biashara gani hapa mjini?
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nina maduka ya chakula pamoja na maduka ya nguo.
Oh, hongera. Ni kitu kizuri sana na huo ni utajiri mkubwa mno. Na vipi umeoa? Ah, sorry kama nitakuwa nimezungumza kitu ambacho nimekukwaza.
No, no, no. Sio hivyo kaka. Nilikuwa na mwanamke, nilikuwa nampenda sana, na moyo wangu ulikuwa tayari umeshamchagua kuwa mke bora, lakini Mungu akamchukua.
Du, pole sana tena, pole sana kaka. Sikujua kama unapitia wakati mgumu kiasi hiki, na sikupaswa kabisa kuuliza swali kama hilo.
Hapana, unastahili kuyajua kwa sababu wewe tayari umeshakuwa rafiki yangu. Unapaswa kuyajua ya kwangu na mimi napaswa kuyajua ya kwako.
Alikuwa anaitwa nani mwanamke wako?
Alikuwa anaitwa Trisha na picha yake ni hii hapa. Samahani, naomba dakika 0 niongee na huyo mtu.
Sawa
Samahani ndugu yangu, na dharura kidogo, nilikuwa naomba uniruhusu niondoke ili nimwahi huyo mtu.
sawa kaka, kuwa na amani.
Tutaonana wakati mwingine.
Habibi, chuple chuple, I love you nyanga nyanga. Mwah.
Hivi wewe una akili wewe?
Ha! Ha! Jamani jamani, mara hii inatolewa akili kisa mapenzi. Sikia wewe, kukupenda kwangu usifanye kama fimbo ya kunichapia. Alafu usichokijua kuna wenzako hawalali. Likimtikisa kidogo tunasikia kicheko mwenzio nakupenda usiniache. Alafu inakuonea huruma unalinga.
Una haya wewe? Yaani wewe na huyo anayekosa usingizi kwa ajili yako, nyote hamna akili. Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia leo ukae mbali na mimi, na ukiendelea kunifatafata na kuitia mwizi.
Ha! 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 Ah, hii ishakuwa mbaya sana mama. Mapenzi sio vita, ila utanikumbuka. Big Gold hapa, handsome boy G.
Lo, nikukumbuke wewe baba taifa? Au unahisi kwa hivyo miguu vyako vya kuku unavyoniletea ndio nikukumbuke? Emtoka hapa. Po.
Ha! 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 Ah, ah, jamani jamani. Ah, jamani jamani, nanuka aibu, nimeshushuliwa mchana kweupe. Alafu yule mwanamke kwani ananichukuliaje mimi? Ila sio kesi hapa, hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Alafu kikao cha mwisho tulikubaliana wanawake wenye nyashi kama wale hakuna kuwakatia tamaa. Ji, aha, kicheko na no. Ah, ah. Ehe, hapa namfuata kule kule.
Aika. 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 Aika.
Kumbe unanipenda Abi na unajali sana kuhusu mimi.
Unaweza kuniambia ni kwa nini umeamua kunifanyia huo ujinga? Unajua sehemu nilipokuwa ni muhimu kiasi gani?
Abi, ina maana mimi sina umuhimu kwako? Abi,
Naomba unisikilize wewe mwanamke. Naomba siku nyingine hii tabia isijirudie tena na tena.
lakini kwa nini unanifanyia hivi? Kwani mimi nimekosa nini kwako? Au kosa langu kukupenda? Nimefanya kila kitu kwako. Nimekupa pesa, nyumba. Hiyo yote ni kukudhihirishia ni jinsi gani nakupenda wewe.
Kama tatizo ni hivyo vitu ambavyo umenipa, basi naweza kukurudishia, ili mradi tu uniache niishi kwa amani. Aika, mimi sikuwahi kukupenda katika maisha yangu. Chaguo la moyo wangu atabaki kuwa ni mmoja tu, Trisha. Nampenda sana. Liweke akilini hilo.
Oh, yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti pia ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba. Hivi ni nini mapenzi? Kwani unakaa wapi?
Habari za hapa mama?
Nzuri tu za huko tokako.
Kila kitu kipo sawa mama. Sijui wewe hapa nyumbani.
Mimi nimeshinda salama tu. Hofu ilikuwa kwako.
Vizuri mama. Basi mimi nipo chumbani.
Alikuja mama yako mdogo na alikuwa na shauku sana kukuona.
Nani? Aika?
Ndiyo, na amekaa sana. Nimemweleza kuhusu mipango yako. Kwa hiyo nadhani kama utapata muda basi ukutane naye.
Basi sawa. Mimi nadhani tufanye kesho, kwa sababu sasa hivi muda ushakwenda. Nikitoka kazini basi nitapita kwake.
Okay. Nadhani mawasiliano yake unayo.
Yeah. Nitafanya hivyo kuongea naye.
Sawa, mimi niko hapa napoteza poteza muda.
Basi sawa, mimi naingia chumbani mama.